Injili 3 katika neno moja ambalo lina kichwa kinachosema umepungukiwa na neno moja. Umepungukiwa na neno moja. Umepungukiwa na neno moja. Marko sura ya 10 mstari ule wa 17 mpaka wa 31. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja na neno moja. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokutana na mtu huyu ambaye alipomwona kamkimbilia, na alipomkimbilia, Biblia inasema akafika pale. Alipofika akapiga magoti mbele ya Yesu na akamwambia, Mwalimu mwema, yanipasa nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Alikuwa na fundisho kwa habari ya ufalme ujao. Alikuwa amefundishwa Torati ya Musa na manabii kwamba duniani hapa sisi wote ni wapitaji, ni wageni, ni wasafiri, tunayo safari, ni wapitaji. Upo uzima wa milele na hukumu ya milele. Sasa anakuja na swali, anasema yanipasa nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akatazama, kamjibu maneno haya, akasema, kwa nini kuniita mwema? Kuna aliye mwema ila Mungu tu. Ile tunaposema Yesu ni mwema, wanasema Yesu mwenyewe, mnasema ni mwema, alikataa kwamba msiniite mwema. Alikuwa na maana, alikuwa ameona kilichokuwa ndani ya yule mtu. Aliliona lile neno lilitamkwa kwa sura gani na kwa mantiki ipi ndani ya yule mtu. Yesu alipokuwa duniani alikuwa na uwezo kuona hatunayowaza ndani, hatunayofikiri alikuwa anayajua. Kwa hiyo ile la kumwita Yesu mwalimu mwema hakutamka tu hivi hivi kama unavyofikiri wewe. Alikuwa na maana yake ndani, lilikuwa na tafsiri pana ndani ya moyo wake na mazingira yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamuuliza, unasomaje katika Torati? Torati imesema maneno haya, unazijua hizo amri? Akasema, hizo amri ninazijua, tena nimezishika tangu utoto wangu. Utaona taarifa hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu wa dini. Amina.
Amen.
Alikuwa ni mtu wa nini?
Wa dini.
Hakuwa mpaganism, alikuwa ni mtu mwenye dini. Alikuwa ni mtu ambaye amefundishwa habari ya Torati ya Musa. Na ndio maana Yesu alipomrejesha anamwambia, wazijua amri na amri zenyewe ambazo zimeandikwa hivi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Alafu yeye akasemaje? Anasema hayo yote, kamwambia mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Biblia inasema Yesu alipouona moyo wake aliona kabisa ni kweli, yawezekana hizo amri alizishika ni sawa na vile ambavyo neno limesema, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo iko mbali na Mungu wa kweli. Akasema inawezekana ni kweli ninachosema, umezishika hizo amri zote, unafahamu na unatembea na hizo, lakini Biblia inasema Yesu akamkazia macho. Kwa nini? Aliona moyo Biblia inasema Yesu akamkazia macho, akampenda. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu hapendi mtu yote apotee. Jamani, amina.
Amen.
Akampenda, alafu akamwambia umepungukiwa na neno moja. Akajiuliza tena, neno moja tena nimepungukiwa, wakati hayo yote nimeyashika. Yesu akamwambia, ukitaka kuona ufalme, ukitaka kwenda mbinguni, ukitaka kumwona Bwana, ondoa matumaini yako kwenye mali ulionayo, ondoa akili yako kwenye mali ulizonazo, ondoa tegemeo lako kwenye mali ulizonazo, mtegemee Mungu. Nenda kauze vyote ulivyo navyo ukawape masikini. Kipimo cha imani. Mwambie jirani yako kipimo cha kumpenda Mungu. Mwambie jirani yako kipimo cha kumpenda Mungu kipo pia kwenye utoaji. Kipo kwenye nini? Kwenye utoaji. Kipimo chako cha kumpenda Mungu kinaweza kikajengwa kwenye utoaji. Angalia, Biblia inasema alipolisikia lile neno alifanyaje? Aliondoka kaenda kuuza alivyo navyo ili awape maskini kama Yesu alivyomwagiza.
Bwana.
Maana akauliza nifanyeje sasa? Yesu akasema kama hayo umeyashika, haya twende tuendelee na safari, maana kuna kitu nakiona ndani yako, umepungukiwa na neno. Nenda kauze vyote ulivyo navyo, kisha uwe maskini, alafu kisha njoo nifuate. Haleluya! Biblia inasema aliposikia neno hili alifurahi, kwa kuwa alipenda kumtolea Mungu. Alifurahi, alifurahi wapendwa, alishangilia. Alifanyaje sasa? Alikunja nini? Hebu kunja uso na wewe alivyokunja huyu jamaa. Hebu jaribu kukunja uso. Nikuulize swali, kwa nini alikunja uso? Aliposikia neno Yesu alipomwambia nenda kauze vyote ulivyo navyo uwape maskini kisha njoo nifuate. Kwa nini alikunja uso? Alithamini nini? Mwingine unasemaje, kwa nini alikunja uso? Nataka majibu yenu. Ndio.
Mali alizipa nafasi ya kwanza.
Mali alizipa nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Mali alizipa nafasi ya kwanza kuliko Muumba mbingu na nchi. Ndio maana Yesu alimwambia umepungukiwa na neno moja, maana mali umezipa namba moja moyoni mwako kuliko Mungu wako, kuliko yeye aliyezifanya hizo mali, kuliko yeye ambaye amezitoa hizo mali. Maana Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Bwana.
Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Mungu aliye hai.
Ni mali ya Bwana. Vitu vyote vinavyojaza nchi na dunia yote ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Sasa huyo mtu Yesu alimugusa pale pale, akamtonesha, akagusa pale pale, kakunja uso. Hebu mtazame jirani yako, mwambie unaposikia kuna jambo linalohusiana na kutoa, huwa unakuweje moyoni mwako? Muulize, unapojisikia, unapoelekezwa, unapopewa agizo, kuna jambo linahitaji utoe vitu vyako ili kujenga ufalme wa Mungu. Muulize, huu unakuweje moyoni mwako? Na uso wako unakuweje? Unalipokeaje hilo jambo? Tuseme ukweli, hebu lazima tuingie huko huko ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo huu unalipokea linalohusiana na nini?
Jamani, haleluya. Kaja naye mwanangu mmoja shida jana. Ndio baba. Jumamosi kuna mdogo wa mume wangu ana peleka naenda ukweni. Kwa hiyo sasa tuna sherehe mbili. Tuna sherehe ya kwanza nyumbani, tunapika na muziki huko hapo, tunakula tunakunywa hapo kwanza, kabla ya kuanza safari ya kwenda ukweni kupeleka maji. Huko nako wanapika na muziki upo na vinywaji vipo, ni kwenda kula. Akasema ha! Ha! Amekupa kile chakula kidogo, alafu inafika mwezi wa 9 wa 10, nyumba ya Mkristo aliyokoka hana kitu, anabaki kuwa ombaomba. Hiyo tabia sio nzuri, hayo mazingira sio mazuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema umepungukiwa neno moja. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Hayo mazingira sio rafiki, watu wa Mungu. Kama ni chakula Mungu anakupa, lakini matumizi ya kile chakula, matumizi ya kile kitu yakoje? Tuna matumizi ovyo sana wenye kyusa, na wengine ambao sio wenye kyusa tayari tumeambukizwa tabia za wanakiela. Mapato yapo kwa wingi, matumizi juu sisemi, hayanaga hata utaratibu, hayanaga utaratibu. Hata kolebo unasema hapana, natoka vingi huku kasado kule kamoja kule tudebe tuwili kule sado mbili
Na kuku na kreti la soda.
Na kuku na kreti na soda.
Eh.
Wanaona kiwanda cha soda, alafu unauza mpunga huo huo unaenda kununua nini?
Soda.
Kreti la soda, sio? Wakati mwingine hujafuga hata kuku, unauza mpunga huo huo unaenda kufanyaje? Kununua kuku ili utafute kale kakikapu kale keusi keusi kale, halafu naweka na vitu mle ndani, halafu na ziara zimeanza za kila kona. Mwisho wa siku tunabaki hatuna kitu. Huko nje ni mafundi kweli kutoa, lakini tukija hapa ndani ni wagumu kama ngwina. Nje ni wepesi, vitu vinatoka wa wa wa, hivyo ndio vinatoka wa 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 wa. Na wewe malizia basi,
Wa.
Na wi na wo na wu, hivi ndio vinatoka hivyo, sio sawa?
We. Wo.
Ndio vinaenda, ndio vinaenda hivyo, sawa. Lakini ukija kwa mambo wakati mwingine ya Mungu ni sio mgumu kama ngwina, ila huko nje wa wi wo, akija ndani mgumu kama ngwina. Mnafahamu ngwina? Havina hata thawabu. Munafanya hivyo ili na wewe uje ufanyiwe. Semeni kama sio kweli asilimia kubwa. Semeni kama sio kweli asilimia kubwa.
Hivyo.
Unapeleka kule, unachangia kule, ili na wewe unajua nisipofanya hivi na mimi hawatafanya kwa mtoto wangu. Unampa ili aje akurudishie yule. Unampa jumla. Ule ndio utoaji ulio na thawabu mbele za Mungu, lakini sio kudaiana. Sawa sawa. Ngongola ngongola, nimempata mwenye kyusa halisi hapo, alipata anasema mwenye kyusa, unasema ngongola, na mimi amenipa neno ngongola. Haki yake yote na hayo mengine mtazidishiwa.
Yesu anamwambia yule mtu, umepungukiwa na neno moja, nenda kauze ulivyo navyo uwape maskini. Unapompa mtu uhitaji kitu, hutarajii tena kwamba nitapata kitu chochote kutoka kwake. Huo.